Lengo kubwa la safari yangu leo hapa ni katika mwendelezo wa mahusiano yetu sisi GSM na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumesaini mkataba wa ushirikiano katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo taasisi hii ya uandishi wa habari na kozi za mawasiliano ni mojawapo taasisi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaendelea kudumisha uhusiano wetu. Sisi kama GSM ni kampuni kubwa inaendelea kukua, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na tunatoa nafasi za ajira kwa vijana wetu. Katika makubaliano yetu sisi na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mojawapo ni kuchukua vijana wa field wanaofanya mazoezi, lakini pia vijana waliomaliza chuo. Nafurahi kusema kwamba sasa hivi tuna group la vijana ambao tuliochukua kwa mara ya kwanza, vijana 26 ambao wameshamaliza miezi mitatu katika kukaa nasi katika pale GSM, na kozi yao itaisha mwezi wa 11, na Mungu akipenda watakaofanikiwa kupata vigezo stahili wataweza kupata kazi ya kudumu pale GSM. Na sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuchukua vijana wengine 40 ambao wataanza tarehe 1 Oktoba na mchakato unaendelea. Kwa kadiri ya maelezo ya mwenyeji wangu, ninatambua juhudi wanazozifanya na najua vitu vizuri haviji haraka, lakini natambua hiyo dira na taswira walionayo, na kwamba baada ya miaka michache hii sehemu itabadilika kabisa. Kama tulivyoona, kuna matofali ya kuweka kwenye sakafu, kuna mipango ya ukarabati wa majengo. Naamini juhudi zote zikifanywa kwa pamoja katika wadau wa chuo na sisi tulioko nje ya chuo, tunaweza kuboresha hapa mahali pakawa pazuri zaidi.